بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام. سلام سلام. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام. تنزل الملائكة والروح فيها تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا، كفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا ومالنا وبركة في أرزاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، فهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي رزق، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, kabla hatujaanza lile tulilolikusudia, sifa ya Waislamu wanakuwa na nidhamu, ndio sifa yao. Na kiongozi wetu hapa katuambia tusogee mbele. Sasa tusipofanya hivyo, maana yake tumemdharau kiongozi wetu, na hiyo siyo sifa ya Waislamu. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Thumma alhamdulillahi alladhi farada ala ummati Muhammadin siyam. Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ddin walau kariha almushrikun. Thumma nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu arsalahu Allahu rahmatan lilalamin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu mpendwa, kiongozi mwenye rehma na hurma, kiongozi aliyekuwa na pupa ili sote umati wake tuwe min ashabil janna. Tumekusanywa hapa katika moja ya nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhumuni ya kukumbushana yale ambayo dini yetu bila ya kuyakumbuka hayo na kuyafanyia kazi hayo, dini yetu haiwezi kuwapo. Na mimi pamoja na uchache wangu nimepewa mwaliko nije kushirikiana na ndugu zangu Waislamu katika msikiti huu kwa madhumuni makubwa kabisa ya maandalizi ya kuipokea Ramadhani, na tulivyoamrishwa na walioandaa muhadhara huu tuzungumzie Ramadhani na mafungamano yake kuhusiana na suala la uchamungu. Ni suala gumu kidogo kwa watu wadogo wadogo kama sisi, lakini wanatuambia mashekhe zetu, imtithalul amri khairun min sulukil adabi. Kukaa kwetu hapa hakumaanishi kwamba mada hiyo tunaiweza, lakini inamaanisha kwamba tumefuata amri tuliyopewa tuisimamie. Lakini kabla ya kuyaangalia mafungamano ya Ramadhani na uchamungu, sote tunaamini kwamba tuko katika mwezi wa Shaabani. Tulitoka katika mwezi wa Rajab, tumeingia katika mwezi wa Shaabani na tunautarajia mwezi wa Ramadhani. Miezi hii mitatu yote ni mitukufu, pamoja na kwamba huu mwezi wa Shaabani hauko katika ile miezi mitukufu aliyoizungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu. Utukufu wake mwezi wa Shaabani unapatikana wapi? Au utukufu wake mwezi wa Ramadhani unapatikana wapi? Ni maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, shaharu Rajab shaharullahi ta'ala, mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa Shaabanu shaharu nabiyikum, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wa mtume wenu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa shaharu Ramadhan, na mwezi wa Ramadhan shaharul mu'minina, ni mwezi wa waumini. Kwa hivyo Rajab ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuliagizwa katika miezi ile mitukufu tusifanye mambo ya kuzidhulumu nafsi zetu. Sijui wewe ulibahatika angalau kufunga japo siku moja ndani ya mwezi wa Mwenyezi Mungu, na kama umefunga katika mwezi wa Mwenyezi Mungu, maana yake kama kwamba wewe ulikuwa ni mgeni wa Mwenyezi Mungu, na kwa maana hiyo utakuwa umepata maandalizi juu ya karamu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mwezi wa Shaaban, kama tulivyosema ni mwezi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sijui leo tukiwa kama mwezi ngapi, angalau wewe ulipata kufunga japo siku moja kwa ajili ya kuwa sambamba na mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini kuna kuja mwezi wa waumini, shahrul mu'minin, mwezi wa waumini katika ummati Muhammad ni mwezi wa Ramadhani. Sasa kabla hatujayaangalia mafungamano Ya uchamungu ndani ya Ramadhani au Ramadhani na uchamungu. Kwanza tuwajue akina nani wanahusika na Ramadhani. Hili linakuwa tatizo, tulio wengi tunakuwa hatujui Ramadhani inawahusu akina nani, maana kila shughuli huwa na wenyewe, na hao wenyewe hupewa kadi, ndio wanaohudhuria katika shughuli hiyo. Wewe ukienda kiueneji katika shughuli ambayo ina kadi na wewe ikawa hukupewa kadi, maana yake hata kama utaruhusiwa kupita mlangoni, lakini dhifa ziliandaliwa kwa idadi ya kadi. Kwa hivyo wewe wakati wa kutoka hutopata dhifa. Sasa tuwaangalie wenye shughuli ya Ramadhani ni nani. Mwezi utakapoandama, mwezi wa Ramadhani, wanaotangaziwa kufunga akina nani? Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani tukufu anasema, ya ayyuhalladhina amanu. Hatuendi huko mbele kwanza. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hawa walioamini ndio wanaopewa kadi ya kuingia katika shughuli ya Ramadhani. Hawa ndio wahusika wa Ramadhani. Man humul mu'minuna, waumini ni akina nani? Maana yake Qur'ani inatuambia laisa al-imani bitamanni, imani sio kule kusema tumie ni muumini. Imani haipatikani kwa kutamani, kama tunavyowasikia watu leo wanazorogeka na dunia yao, alafu ikifika siku wameondoka katika dunia, makaburi yamejengwa kwa mataizi, alafu wimbo wa mwisho kalale pema peponi. Pepo haipatikani kalale pema peponi. Pepo inapatikana kwa kujipinda. Siku ya Kiyama Mungu atawazungumza watu wa peponi, anasema kanu qalilan minal laili ma yahjaun. Hawa wanakwenda peponi si kwa upendeleo. Ilikuwa huko katika dunia sehemu chache sana katika usiku wao waliokuwa wanalala. Kwa hivyo pepo haipatikani kwa tamani, kalale pema peponi kamanda, hiyo haiko. Pepo inapatikana kwa kujipinda na kusimama na amri za Allah. Kwa hivyo Qur'ani yake Allah anatuambia laisa al-imanu bitamanni, imani sio tu kwa kutamani kusema na mimi ni muumini, bali Mungu anawafafanua waumini ni akina nani. Anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun haulai lmu'minun. Katika aya nyingine subhana anasema innamal mu'minuna alladhina amanu, innama, anasema subhana innamal mu'minuna alladhina amanu, wale walioamini kikweli kweli, thumma lam yartabu, kisha wasiwe na shaka. Kwa hivyo tunapoizungumza Ramadhani, tunajiandaa na Ramadhani, tunataka kuipokea Ramadhani, kila mmoja wetu hebu ajiulize kwanza, kama ndiyo leo inakuja Ramadhani, lile tangazo la ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga, nimo. Kama hii imani haijakuwa sawasawa, hata kama utafunga, ile funga haitazalisha uchamungu, na wala hapata kuwa tofauti baina ya siku uliofunga na siku ambayo hukufunga, kwa sababu wewe ni mtu wa kawaida, na ni mtu wa siku zote. Kwa hivyo hili ni suala la kujiuliza kwanza. Shughuli hii ya Ramadhani ni shughuli ya waumini. Waumini ndio waliofaradhishiwa kufunga. Kwa hivyo kwanza katika imani zetu, hili ni suala la msingi sana kila mmoja wetu kulifahamu. Lakini tukiingia katika maelezo yanayohusiana na Ramadhani au yanayohusiana na uchamungu ndani ya Ramadhani, tunaanza hapa kwanza. Katika Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoileta kwetu, ameifananisha sawasawa na wale wafugaji. Ameifananisha na wafugaji. Wafugaji ili wafuge ng'ombe zao wawe wako katika afya njema, wale wanyama wawe wanyama wenye afya, huwa wanatengenezewa na serikali kitu kinachoitwa malambo au majosho. Kwa hivyo wale wanyama ima kila baada ya miezi mitatu au kila baada ya miezi 6 au kila ya baada ya mwaka, wale wanyama hupelekwa katika majosho yaliyotiwa dawa ili wale wanyama wawe na afya nzuri, viwiliwili vyao viepukane na wale mbung'o, afya zao ziwe zinapendeza. Huwa wanafanya hivyo wale wafugaji. Sasa sisi wanadamu, pamoja na kwamba ni wanadamu, lakini kimsingi sisi ni wanyama, na mfugaji wake wanyama sisi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usichukie nikikwambia kwamba sisi ni wanyama, huo ndio uhalisia na ukweli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatufuga sisi, ametutengenezea malambo, ametutengenezea majosho. Katika kila saa 24 ameweka majosho. Tunakuja kuswali swala ya asubuhi, hilo ni josho. Tunakuja kuswali swala ya dhuhuri, hilo ni josho. Magharibi, la asiri na isha, haya ni majosho ya kila siku. Alafu akatuwekea josho la wiki hata wiki, huwa tunaswali swala ya Ijumaa. Alafu akatuwekea josho la Ramadhani hata Ramadhani. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kututhibitishia kwamba hivi vinakuja kutukosha, anasema salawatul khamsi, swala tano, waljumuatu ila aljumaa, na aljumaa ya wiki hii na nyingine, wa ramadhanun ila ramadhan, na Ramadhani na Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna. Mwenyezi Mungu majosho haya ameyaleta ili kuwasafisha wale watakaotiwa katika majosho hayo. Hii swala Mtume ameifananisha na mto wa maji yanayopita mbele ya nyumba ya kila mmoja wetu, alafu huyu mtu akawa anakoga katika kila siku mara tano. Mtume aliuliza, ayabqa daranuhu, hivi huyu mtu mwenye kukoga taka zake, anayekoga mara tano, taka zake zitabaki katika mwili? Jawabu ni kwamba hazitabakia. Na kwa maana hiyo ndiyo tunasema ibada hizi amezileta Allah kwa ummati Muhammadi ili ziwe josho. Swala itusafishe, Ijumaa hata Ijumaa, Ramadhani itusafishe, Ramadhani hata Ramadhani, ili sisi tubakie kuwa tuko wasafi. Hii ndiyo madhumuni ya hizi ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea. Tunasema unakuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Unatofautiana na miezi mingine kwa malipo yake, kwa sharafu zake, kwa ulinzi wake. Na ili kumwezesha mwanadamu afunge apate zile fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hadithi sahihi ya Bwana Mtume anatuambia, idha dakhala Ramadhan, Ramadhani ikiingia, futihati abwabul jinan. Tunapopakusudia katika hadithi hii, wasufidati shayatinu, mashaitani huwa wanafungwa. Unapoona katika Zanzibar hii Ramadhani rusha roho hakuna, taarabu live hakuna, kidumbaki hakuna, haimaanishi watu walioacha kupiga rusha roho na vidumbaki kwamba wamekuwa wacha Mungu, bali inamaanisha wale ni masheitani. Mungu amewazuia wasipige vidumbaki, wasipige marusha roho, wasipige mataarabu live, ili kuwafanya wale aliyowaletea Ramadhani Allah ambao ni waumini waweze kufunga Ramadhani bila ya matatizo yoyote. Kwa hivyo, kwa kuiangalia Ramadhani katika sura hiyo, unaweza ukadhani kwamba inapoingia Ramadhani kila mtu ni mcha Mungu, kumbe kuna wengine sio wacha Mungu, isipokuwa ni kwamba Mungu amewazuia wasifanye mabalaa yao ili kuwawezesha waumini kuweza kutekeleza ibada zao. Hata vile vijumba vya kutembeleana usiku huwa vinapungua. Kwa sababu gani? Wale ni masheitani, na kwa maana hiyo Allah amewazuia ili waumini waweze kufunga kilillahi. Na ukitaka kuthibitisha kwamba hawa hawakuwa wamefunga, waacha rusha roho, waacha vidumbaki, waacha mabeni, waacha magoma, waacha maulevi, wote huwa hawafungi. Waacha masigara, wote huwa hawaachi kwa kutaka wenyewe, bali Mwenyezi Mungu huwa anawazuia. Kwa sababu gani ya Ramadhani? Na ukitaka kujua kwamba hawa walifungwa, wangojee mwezi mosi ya mfungo mosi. Wenye kulewa utawakuta wamerudi katika ulevi wao, magoma utayakuta yameenea katika Zanzibar nzima, wavuta sigara watakuwa wanatembea na mapasali yao. Kwa nini? Hao wote walikuwa masheitani, na kwa maana hiyo sasa wameshafunguliwa, sheitani anataka kuchukua kundi lake. Huo ndio uhalisia ndugu zangu. Katika surati Tauba akiielezea Ramadhani na yale yanayopatikana ndani ya Ramadhani, anasema Ramadhani ni mwezi wa subra, Ramadhani ni mwezi wa malipo mengi, Ramadhani ni mwezi wa matatizo mengi. Ili usubiri hayo ndio upate radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema dhalika biannahum, hayo ya kulipwa malipo yao watu wanaofunga kilillahi ta'ala, wale waliokuwa na sifa ya imani ya kweli, biannahum, ni kwa sababu wao, la yusibuhum dhamaun, hawafikwi na kiu, wala nasabun, wala tatizo lolote, wakati mwingine futari shida, wala makhmasatun fi sabilillah, wala hawafikwi na ile kukaa na njaa wakitekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Yote haya Allah anasema illa kutiba lahum amalun salih, isipokuwa Mungu anawaandikia wamefanya amali njema. Kule kutokunywa maji, amali njema ya peke yake. Kule kukaa na njaa, amali njema peke yake. Wakati mwingine hupati futari ulioiridhia, lakini unaisubiria, amali njema peke yake. Tunakwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameuzungumza Kama watu watafunga vile alivyoagiza, anasema la'allahum tattaqun. La'alla katika lugha ya Kiarabu inaitwa harfu taraji, lakini katika upande wa Allah la'alla ina maana ya uhakika. Kwa hivyo anasema subhana, wale watakaosubiri kikweli kwa kuto kupata maji mchana, kuto kupata chakula mchana, kuto kwenda shamba wakati wa mchana, hali ya kuwa ahali wake anamuona, watu hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia malipo ya thawabu za kutosha. Kwa sababu gani? Wanatekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukizungumza subra ndani ya Ramadhani, muna subra za aina tatu. Ndani ya Ramadhani kuna subra za aina tatu. Subra ya kwanza ala taatillah, kwamba unafunga, unaacha yale uliokuwa unayapenda kwa ajili ya kutekeleza taa ya Mwenyezi Mungu. Subra ya pili ala maharimillah, unasubiri kwa kuyaacha yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu. Na subra ya tatu ala aqdarillah, unasubiri kwa kushikamana na kadari za Mwenyezi Mungu, almuulimati, kadari ambazo wakati mwingine kibinadamu anaona mtu zinamuumiza. Hizi ni subra ambazo mtu akiwa nazo ndiyo Mwenyezi Mungu anasema illa kutiba alaihim illa kutiba lahum amalun salihun inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, kwa sababu Mwenyezi Mungu siku zote hanyongeshi malipo ya wale wenye kufanya mambo mazuri. Ndugu zangu Waislamu, sisi wengine sio wahadhiri, sisi wengine ni wasomeshaji. Kuna tofauti kati ya muhadhir na msomeshaji, ni vitu viwili tofauti. Lakini hawa mashehe zetu huwa wakituona huwa wanatudhani sote ni wahadhir. Hapana, kuna msomeshaji na muhadhir, ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo mimi hapa si muhadhir, mimi kwa kile nilicho nacho nimekuja kusomesha. Kwa kile nilicho nacho nimekuja kusomesha, sikuja kuhadhir. Tofauti baina ya muhadhir na msomeshaji, kuna vitu viwili tofauti. Kwa hivyo ndugu zangu, inakuja Ramadhani. Ramadhani tumesema ina faida nyingi. Ramadhani ina thawabu nyingi. Ramadhani ina ibada nyingi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akatwambia katika Ramadhani, huenda ikawa hao wenye kufunga miongoni mwao ikawa hawana wanachokipata isipokuwa ni vitu viwili tu. Kitu cha kwanza wanachokipata, watapata njaa. Kitu cha pili watakachopata, watapata kiu. Kwa sababu gani? Kwa sababu funga zao zitakuwa hazikufata viwango vinavyohitajika. Na mwanasalafi mmoja katika wanawazuoni wa zamani anasema, ahawanu siyam, funga rahisi kabisa, tarku taam wa sharab, ni kuwa chakula na kunywa. Hiyo ndiyo funga rahisi, kila mtu anaiweza. Funga hiyo ukimwamsha mtu kesho tufunge, anaweza. Kwa sababu gani? Hiyo ni ahawanu siyam au ahawanu saum, ni funga rahisi sana. Lakini funga yenyewe ambayo tumetakiwa tufunge sio funga rahisi kama hiyo funga ya kuacha kula na kuacha kunywa. Mtume anasema Man sama Ramadhana, atakayefunga Ramadhani, wa arafa hududahu, akajua mipaka na haki za Ramadhani, watahafadha, alafu akajihifadhi, ma yambaghi an yatahafadha, na yale ambayo inalazimika kujihifadhi nayo mfungaji. Anasema Mtume, kufira au kafara, funga yake hiyo itasababisha asamehewe madhambi ma qablahu, yote aliyoyafanya kabla ya Ramadhani hiyo. Ikiwa mtu atafunga akajua taratibu za funga, akajihifadhi na yale yanayotakiwa kujihifadhi, kwa mtu aliyefunga anafutiwa madhambi yake huyo mtu aliyokuwa ameyafanya kabla ya hiyo funga. Iangalie fadhila ya Ramadhani, lakini ili upate maksi hizo ni lazima ujue Ramadhani ina hududi zake, ina mipaka yake, ina makatazo yake, ndiyo utafikia katika daraja hizo. Lakini kama hukufunga kwa kuzingatia mipaka ya Ramadhani, basi uelewe Ramadhani yako kama alivyosema Bwana Mtume itakuwa haina ziada, isipokuwa Ramadhani yako hiyo itakuwa na njaa na kiu. Hatujafika katika suala kwamba Ramadhani na uchamungu, Ramadhani na uchamungu, hatujafika huko, bali tunaelezana hii Ramadhani yenyewe ili iwe Ramadhani ina vigezo vyake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa siyamu mina taami, sio funga kuacha chakula. Laisa siyamu mina taami, haikuwa funga ni kutokana na kuacha chakula, wa sharabi, na kuacha kunywa. Innama, hakika si vingine, swaumu mina laghwi, analazimika mtu aliyefunga mambo yote ya kipumbavu ayaache. Mtu aliyefunga mambo yote ya kipumbavu ayaache. Warafathi, na mtu aliyefunga wakati wote akiwa katika funga mchana, anatakiwa asiwe na mambo ya mahusiano na mwenye nyumba yake, kwa maana ahali wake. Hili nalo anatakiwa aliepuke. Hii hadithi ni sahihi, ameipokea Imam Muslim katika kitabu chake cha Sahihul Muslim. Hivyo basi, mtu aliyofunga sio kufunga kwake ni kuacha chakula. Mtu aliyefunga siye kufunga kwake kuacha kunywa, bali kufunga kwake aache mambo ya laghwa. Tusicheze karata mwezi wa Ramadhani, tusicheze bao mwezi wa Ramadhani, tusicheze kera mwezi wa Ramadhani, tusiende katika kombe la mbuzi mwezi wa Ramadhani. Kama unataka kushiriki kombe la mbuzi, njoo msikitini ukae itikafu. Alafu mie siku zote huwa ninauliza, huwa kuna kombe la mbuzi. Sasa wale wanaocheza ndio mbuzi wenyewe, au wale mashabiki ndio mbuzi wenyewe, au anayegombewa mbuzi? Mie bado sijafahamu. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani tunatakiwa tuwache mambo ya michezo, sio wakati wa kufanya michezo. Utasikia hapo makombe ya mbuzi na yatasimamiwa na watu wenye maana kuwapotezea watu ibada zao, wao wenyewe wakiwaona kama wanawapenda na kuwatangazia michezo ni afya.
Michezo ni nini? Mazoezi. Michezo ni ajira. Lakini kumbe maskini saa 10 ile angelitafuta msikiti, akenda zake darasani, kila herufi moja ikisomwa anaandikiwa thawabu 10. Lakini na mule msikitini amekaa itikafu. Unafika wakati wa kuswali magharibi, anaondoka wakati ameshafaidika na mathawabu mengi. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani unakuja, sio wa kucheza karata. Mwezi wa Ramadhani unakuja, sio wa kucheza keram. Mwezi wa Ramadhani unakuja, si wa kucheza bao wala hilo kombe la mbuzi tulilolisema. Na hili sio kwa wanaume peke yao, mpaka mama watoto nyumbani. Mwambie mke wangu, mwaka huu nataka tupanie katika kufanya ibada ili tukaangalie siku ya Kiyama, utanishinda au nimekushinda. Kwa maana hiyo, mke asinunuliwe karata wala pasiwe na nage mtaani katika mwezi wa Ramadhani. Watu wafanye kazi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maswahaba walioifahamu hadithi hii, Jabir bin Abdillahi radhiyallahu anhu anasema, idha sumta, sikilize sahaba kwa makini huyo, anasema idha sumta, ikiwa umefunga, faliyasum sam'uka, masikio yako nayo yafunge. Idha sumta, kama kweli umefunga, faliyasum, na yafunge vile vile sam'uka, masikio yako. Kwa maana mtu aliyefunga hasikilizi mabongo flavor, mtu aliyofunga hasikilizi tena maneno ya usengenyi, mtu aliyofunga hasikilizi maneno ya uongo na porojo. Jabir ibn Abdillah, mmoja katika maswahaba wakubwa, anatuambia idha sumta, ukifunga, faliyasum sam'uka, na masikio yako yafunge, wabaswaruka, na macho yako yafunge, macho yako yasiangalie vya haramu. Na hata kama ukufunga, Qur'ani imekuja inamuelekeza Bwana Mtume, wa qul lilmu'minina, waambie waumini yaghudhu min absarihim, wainamishe macho yao. Kwa hivyo katika mwezi wa Ramadhani jicho ni silaha sana ya Ibilisi. Litumie jicho lako kuliinamisha, na ikiwa hakuna ulazima usikae katika maeneo hatarishi yatakayopelekea kuibatilisha funga yako. Kwa hivyo Jabiri anatuambia jicho lako nalo lifunge, lakini katika vitu vinavyotakiwa kushiriki katika funga yako, walisanuka, na ulimi wako ufunge. Ulimi wako ufunge nao, usiseme uongo, usimsengenye mtu, usimuongopee mtu. Ulimi nao anatuambia ufunge. Jabir ibn Abdillahi anatuambia ulimi ufunge anil kadhibi, lakini sio uongo tu, wal maharimi, ufunge ulimi wako na mambo ya haramu. Wala taj'al yauma saumika, hapo naomba upahifadhi vizuri. Wala taj'al, Jabiri anakwambia wala taj'al, usije ukaifanya, usije ukaijaalia yauma saumika, siku yako uliyofunga usije ukaifanya siku hiyo, wa fitraka, na siku ile ya fitri yako usije ukaifanya siku uliofunga na siku ambayo hukufunga sawaun, ukaifanya ni sawa sawa, siku uliofunga itofautiane na siku ambayo ukufunga.
Ndiyo maelekezo ya Jabir. Anayapata wapi? Ameyachukua katika hadithi ya Bwana Mtume hiyo ambayo ameirawi Imam Muslim, aliyosema Mtume, laisa siyamu mina taami washarabi innama mina laghwi warafathi. Hapo ndiyo penye funga. Kwa hivyo tutakapokuja kufunga, yafunge masikio yetu. Tutakapokuja kufunga, yafunge macho yetu. Tutakapokuja kufunga, ifunge midomo yetu. Inafunga midomo yetu iache uongo na kadhalika. Lakini waliyakuna alaika waqarun, ikionekana tu unatembea, ionekane hali ya unyenyekevu, wasakina, ionekane utulivu kwamba huyu mtu yuko ndani ya ibada. Uwe na waqar, uwe na utulivu. Anatuelekeza hivyo, yauma swaumika, siku ile ya kufunga kwako. Wala taj'al yauma saumika wa yauma fitrika sawaun, siku uliyofunga isiwe sawasawa na siku ambayo hukufunga, zitofautiane. Leo ionekane umefunga, Mungu ajue hivyo, malaika wajue hivyo, waumini wajue hivyo. Hata kama ulikuwa na maneno yale ya tharthar, watu wajiulize, mboni leo fulani yuko hivi? Alafu wao wenyewe waseme, hujui kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani? Unatakiwa ukifunga uwe katika hali kama hiyo. Na hizi sifa tulizotakiwa kwa mfungaji, ibada ya swala nayo Mungu katwambia hivyo hivyo. Ili mtu swala yake iwe swala, Mungu anasema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Bila ya kuwa na khushuu ndani ya swala, swala haitakuwa swala. Lakini katika hija Mwenyezi Mungu anatuambia alhajju ashhurun ma'lumatun faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji. Mtu akijiwajibishia kutekeleza ibada ya hija, kashahirimia ibada ya hija, ili hija yake iwe hija, fala rafatha wala jidala wala fusuqa fil haji. Mambo matatu haya mtu aliyohirimia asiwe nayo, ndiyo hija yake itakuwa hija. Katika zaka ametuambia hivyo hivyo Mwenyezi Mungu, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiq malahu riaa nnasi, mkawa sawa na mtu anayetoa mali kwa kujionyesha. Kwa hivyo kila ibada inazo taratibu zake, ili ibada hiyo iwe ibada. Katika taratibu za funga, sharti zake au taratibu zake ni hizo. Mtu aliyefunga ayahifadhi macho yake, mtu aliyofunga ayahifadhi masikio yake, mtu aliyofunga au hifadhi mdomo wake. Sasa funga itakapokuja katika sura hii, ndiyo aliposema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishia funga iliyo katika sura kama hii, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kwa madhumuni gani? Allah anasema la'allakum tattaqun, ili mufike katika daraja ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama utafunga hivyo, Ramadhani itakapokuwa inamaliza, wewe utatoka katika ile sifa uliyokuwa nayo, utakuwa katika sifa nyingine kabisa, utakuwa miongoni mwa wapenzi wa Allah. Kwa hivyo utakapofunga katika sura hii, Ndiyo tunakuja ile funga na mahusiano yake na uchamungu. Maana yake nini? Maana yake ukiwa husemi uongo ndiyo uchamungu. Ikiwa huwatukani watu ndiyo uchamungu. Ikiwa hunyang'anyi vya watu ndiyo uchamungu. Lakini ili ufike huko ni lazima iyo funga ipate maandalizi. Kwanza ipate maandalizi kwa kuwa wewe ni katika waliopewa kadi ya kuingia katika Ramadhani. Pili, tulizungumzia suala zima, tutaadhini baadaye. Tulizungumzia suala zima la subra ndani ya funga, lakini tunazungumzia pia, Mtume anatuambia kuna wengi wanaofunga katika funga yao hawana wanachopata isipokuwa njaa na kiu. Na ukitaka kuzingatia kwa makini, ngoja mwezi wa Ramadhani umalize, ndipo utakapojua kwamba kumbe kulikuwa na watu wanakaa na njaa na kukosa maji ya kunywa. Niwapige mfano wa kawaida sana. Ramadhani ni sawa sawa na zile siku zile tunazozipenda za mikutano Kibuteni, za mikutano Makunduchi, za mikutano Nungwi. Najua nikiwatajia hapo kama nimefungua mlango vile maneno yataingia vizuri, kwa sababu ndiyo yale tunayoyapenda. Sasa ikiwa mikutano Nungwi, huwa chama fulani chenye mkutano wake kinaweka oda sheria Mwanakwerekwe, kila anayetaka kwenda katika mkutano akatie full tanki ili mradi achukue watu wanaokwenda mkutanoni. Si sawa bwana? Sasa kuna wengine wanakwenda na yale tani 16, hata akenda akirudi mafuta yake bado anaendelea nayo. Lakini kuna wengine wanakwenda na vikeri, wengine wanakwenda na visiao. Sasa Ramadhani hii Mungu anatuambia kila mmoja achote thawabu na malipo na fadhila, mathawabu ambayo yatamlinda ili awe salama mpaka Ramadhani ijayo. Si Mtume ametuambia wa Ramadhanun ila Ramadhani. Sasa kuna wengine ndani ya Ramadhani wanakwenda na kisiao. Siao maana yake mafuta yenyewe vipi? Ukitia pale sheli ya Mwanakwerekwe hujafika fuoni, mafuta yamefanya nini? Ndio unamuona mtu alifunga Ramadhani, lakini mwezi mosi ya Ramadhani unamkuta maji kichwani tele. Ndani ya Ramadhani huyu alipita na kisiao. Umefahamu eh? Huyo alipita na kisiao. Lakini mwingine anajivuta kidogo, ana meti, anafika mpaka polisi kule fuoni. Ikifika pale meti imeshazima, hawezi kufika mkutanoni. Mwingine alikwenda na Vespa, angalau anafika mpaka Tunguu. Sasa kuna wachache sana Ramadhani ya mwaka jana iliyopita kuja kuiunganisha na Ramadhani ya mwaka huu ikawa mukafiratu lima bainahuma, tatizo sana. Ijapokuwa ilikuwa mafuta pale sheli kwa mnasaba wa ile shughuli ya mikutano yalikuwa bure, lakini kigari chako ndo kisiao. Sijui unanielewa? Kiimani chako kikiwa kidogo, hata kama utafunga, maana yake ikimaliza Ramadhani na wewe funga yenyewe athari yake haipo, unabaki mweupe kwa sababu Ramadhani wewe ulikwenda na kimeti. Sasa mimi ninawaombeni Ramadhani ya mwaka huu, japo fuso la kuwazima, tukaazime fuso tukajaze mafuta, ili Ramadhani angalau ituvute kutoka ile Shawwali na Dhulqaada, angalau ije kutufikisha katika mwezi wa mfungo tatu, kwa sababu pale mwezi wa mfungo tatu pale tunatia mafuta ile sheli ya kule, tushavuka tena Kibele, kuna sheli kule, tunatia mafuta tena pale mfungo tatu, unairenew tena imani yako. Unanielewa? Ndiyo tunayoitaka Ramadhani hiyo. Sasa Ramadhani hiyo huwezi kuipata Isipokuwa ufanye nini? Ufunge kila kilicho chako, midomo yako uifunge, macho yako uyafunge, masikio yako uyafunge. Ufungue midomo yako kwa kusoma Qur'an, ufungue midomo yako kwa kumswalia Mtume, ufungue midomo yako kwa kuleta istighfar, ufungue midomo yako kwa kuleta tasbih. Fungua midomo katika sura kama hiyo, ndio utakuwa unaazima fuso hapo. Tunafahamiana? Katika aya inayoelezea kufunga Ramadhani, mi nimesema mie sio mtoa mawaidha, mimi nasomesha. Kama utakuwa unanielewa nitashukuru sana, si mtu wa mawaidha. Kwa hivyo tukiendelea, tumeambiwa Ramadhani na uchamungu. Kwa nini Ramadhani na uchamungu au takwa? La'allakum tattaqun. Ili neno la'allakum tattaqun, tumesema la'alla kwa upande wa lugha ni harfu taraji, lakini kwa upande wa Allah ni maana ya hakika, sio taraji. Kama tutafunga katika utaratibu huu, tutafika katika sifa ya kuwa wacha Mungu lazima. Na kwa nini Mungu anataka tuwe wacha Mungu? Na nini hasa kitu kinachoitwa ucha Mungu? Lugha nyepesi, ataqwa maana yake alwiqayatu minan nar. Taqwa ni kutengeneza ngome, ni kutengeneza hifadhi itakayokukinga hifadhi hiyo na moto wa Jahannam. Ndiyo maana ya takwa. Kwa hivyo Mungu anapotuambia la'allakum tattakun, mkifunga katika sura hiyo nyinyi mtatengeneza ngome ya kuhifadhika na moto wa Jahannam. Hiyo ndiyo madhumuni yake, ndiyo maana ya takwa. Imekuja katika aya nyingi sana Mwenyezi Mungu kutuhimiza tuwe na sifa inayoitwa takwa. Kwa mfano katika Suratul Hashri Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea takwa, lakini anaelezea na faida zake. Anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, muogopeni Allah, tekelezeni, wekeni kinga baina yenu na Allah. Alafu walitandhur nafsun, kila mmoja wenu awe anakaa aangalie kwa makini, ma qaddamat lighadin, ametanguliza ibada gani, anadhani mwezi ukisha wa Ramadhani kama ataondoka kwenda kwa Mola wake ataondoka na nini? Kila mmoja aliangalie hilo. Katika Suratul Ahzab Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, Mungu anazungumza na waumini kwa sababu hawa ndio watu wanaomsikiliza Mungu, ndio watu wanaomfahamu Mungu. Kwa hivyo Allah anaambia ittaqullaha, mcheni sana Mwenyezi Mungu, muogopeni sana Mungu, tekelezeni amri zake Mungu ili muweke wikaya baina yenu na adhabu za Mwenyezi Mungu. Alafu akatwambia wabtaghu ilaihi alwasila, tafuteni njia mbalimbali za kuweza kuweka hiyo kinga baina yenu na adhabu za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Ramadhani inapokuja ndani yake kuna wasila nyingi. Tilawatul Qur'ani wasila, kuwafutarisha wenzetu wasila, kukaa itikafu wasila, kusoma Qur'ani wasila. Lakini kuna mambo mengi, salatu tarawihi wasila, witri wasila, atahajudi wasila. Anatuambia Mungu ili kufikia kutengeneza hiyo ngome, wabtaghu ilaihi alwasila, tafuteni viunganishi vya kukuunganisheni baina yenu na Allah subhanahu wa ta'ala, ili mufike mahala muweze kupata fadhila zake Mwenyezi Mungu. Tuna aya kutiba alaikumusiyam. Hii ndiyo aya ambayo tunazungumza nayo leo.
Tumefaradhishiwa kufunga. Mwenyezi Mungu anapotufaradhishia kufunga, watu wengine huwa hawakubali kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu bila ya kujua madhumuni na malengo, faida. Nini faida ya huko kufunga? Ndiyo akatwambia la'allakum tattaqun, ili mufike mahala muwe na sifa ya ucha Mungu. Anatuzungumza hivyo subhanahu wa ta'ala, anatutaka tuwe wacha Mungu. Kwa nini tuwe wacha Mungu? Kuna faida gani katika ucha Mungu? Allah subhanahu wa ta'ala amezileta aya nyingi zinazoelezea faida ya mtu kuwa mcha Mungu. Moja, kauli ya Mwenyezi Mungu anasema wattaqullaha, katika maisha yenu ishini na hofu ya kumuogopa Mwenyezi Mungu. Faida yake nini? Allah anasema wattaqullaha wa'lamu, jueni anna Allaha ma'al muttaqin, mufahamu kwamba Mungu yuko pamoja na wale wanaoishi na hofu ya Mungu. We ukiona mambo yameharibika, dunia tunayoishi mambo hayako sawa, huo ndio ukweli. Wenye kusema korona ndio sababu wanasema, wenye kusema Ukraini ndio sababu wanasema, wenye kusema mvua hazinyeshi tumekata miti wanasema, lakini kiuhalisia nakwambieni, wallahi wote ni uongo. Ukweli ni kwamba sisi hatuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Basi hatuko pamoja na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio ukweli ndugu zangu. Haya masuala ya korona, korona ilikuwa haiendeshi dunia. Dunia inayo mwenye dunia. Ukraini sio ndiyo taifa linalolisha dunia. Mwenyezi Mungu kachukua dhamana, waamuru ahlaka bisalati wastabir alaiha nahanu la nas'aluka rizqa. Riziki sio suala lako. We unajua kama suala la riziki sio jukumu lako. Sote hatujui kama riziki sio jukumu letu, lakini kwa sababu tumeamua kumwacha Mwenyezi Mungu, tumechukua jukumu lisilokuwa letu. Jukumu letu sisi, waamuru ahlaka bisalati, amrisha watu wako kushikamana na ibada. Suala la riziki Mungu anasema hatutakuuliza wewe, nahanu narzukuka, sisi ndio tutakaye kuruzuku wewe, lakini hatuko huko. Kwa hivyo moja ya faida ya ile takwa, Mwenyezi Mungu anatuambia waalamu, jueni anna Allaha ma'al muttaqin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kumuogopa Allah subhana. Sasa usiwangoje watu wengine katika safari hiyo, inua peke yako, nenda kwa Allah na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Haya mashaka, haya matatizo, hizi tabu, Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba yako ataziweka sawa, na utakuwa uko katika maisha ambayo Allah amekadiria kukupa riziki zake. Lakini watu hatumtaki Allah, na dunia leo hazimtaki Allah subhana. Ni ajabu, ni ajabu, mwenye gari, mwenye panado, kwa maana aliyetengeneza gari, kunakuwa na karatasi nzima wakati unaponunua gari mpya, si ndio? Anakueleza gari hii ikileta tatizo sehemu fulani, unafungua hivi, unafungua hivi, unafungua hivi, utafunga hivi, gari itarudi katika hali yake ya kawaida, si ndio? Na mwenye panado naye ndani ya boksi yake ya panado anatia karatasi ya maelezo kwamba hata ukiwa na homa kiasi gani ule vidonge viwili kila baada ya masaa 4, si ndio eh? Lakini ukajifanya una wazimu, ukajiona mimi nina homa kali, ukaamua kuchukua boksi nzima ile ya panado, kwa homa nilionayo labda nile zote hizi, utakuwa mzima? Utakufa eh? Kwa sababu gani? Umekosea nini?
Masharti aliyotengeneza. Na hii dunia imefika hapa kwa sababu tumekosea masharti ya aliyeiumba dunia na aliyetuumba. Ametutaka tuishi vingine, sisi tunaishi vingine. Bila shaka yanayotufika yanatuswibu kwa sababu hiyo. Tumemdharau mwenye kutengeneza panado, tumejiona sisi tunao makali, tumeamua kumiminia maboksi yote. Sasa sote tu wagonjwa. Tunafahamiana. Faida ya pili ambayo Mungu ametutaka tuipate kutoka katika Ramadhani kwa sababu ya kushikamana na uchamungu, anasema innal muttaqina fi dhilalin wa uyun, wale watakaokuwa wacha Mungu wakaondoka katika dunia na uchamungu watakuwa fi dhilalin wa uyun, siku ya Kiyama watakuwa katika vivuli na chemchem. Na Mtume anatuambia idha kana yaumul qiyama yakhruju saimuna min quburihim, wale waliokuwa wakifunga, iyo funga tuliyoizungumza hapo nyuma, watatoka katika makaburi yao kuelekea katika viwanja vya mahshar. Yakhrujuna min quburihim, watatoka katika makaburi yao kuelekea katika viwanja hivyo vya hisabu. Wakifika pale, jua limeteremshwa, litakuwa umbali wa maili moja. Jua litakuwa halina kizuizi. Kuna watu watakuwa wamezama katika jasho lao. Kuna watu wengine jasho litawafika la shingo, wengine la nyonga, wengine la mafuti, kulingana na mizigo yao walioondoka nayo duniani. Lakini wale waliokuwa wanafunga watafika katika vivuli vya Mwenyezi Mungu. Watawekewa mameza watu hao. Fayaakuluna, watakuwa wakila waliofunga, wayashrabuna, watakuwa wanakunywa waliofunga. Wannasu fi shiddatin waaya, ili hali watu wakati huo wako katika shida na tabu kubwa. Wao wamewekwa katika mameza, wanakula, wanangojea hisabu, wende zao peponi. Ahadi hizi za Mungu tulio wengi kabisa hatuziamini, lakini akija mtu akatuahidi mwaka 2030 mkinipa mimi kila mtu nitamnunulia helikopta, hakuna kutembea kwa daladala tena, sote tutamwangalia yeye mwaka 2030, bora niwe hai, Mungu anijalie. Kwa sababu gani baba? Kuna helikopta. Kwa sababu gani? Tunaziamini kauli za binadamu hata kama hazitekelezeki, lakini zile kauli za Mwenyezi Mungu Subhana ambazo ni za uhakika, ambazo Mungu hendi kinyume, wallahi thumma wallahi, sisi hatuzioni kuwa ni ahadi za uhakika. Lakini siku ya Kiyama wacha Mungu na wacha Mungu wanazaliwa kupitia ibada mbalimbali, ikiwepo ibada ya funga, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Tunapouzungumza ucha Mungu, Waislamu wenzangu, hatuuzungumzi ucha Mungu katika kipindi cha Ramadhani. Itakuwa ndiyo ile si yao uliokwenda kutia mafuta, ikimaliza si yao mafuta pale kwa mchina au mwanakwerekwe usoni pale, maana yake ndiyo huna safari, sio? La'allakum tattaqun. Baada ya Ramadhani mmeshatoka kambini, maana yake masomo mlioyapata katika Ramadhani ndiyo yanayotakiwa yaendelee mpaka Ramadhani ijayo. Ndiyo maana nikakwambia Ramadhani ya mwaka huu, wakati wa ofa ya kuambiwa anayekwenda mkutanoni aende akatie mafuta bure, basi wewe azima fuso ili uende zako kule ukapate mafuta mengi, kwa maana Ramadhani yako iwe Ramadhani itakayokufikisha mpaka mwaka unaofuata. Anaeleza Mwenyezi Mungu, wa fawakiha mimma yashtahun, watapewa matunda wanayoyatamani.
Mungu awaambie kulu washrabu hanian, leo ni siku ya nyinyi kula, leo ni siku ya nyinyi kunywa, hali ya kuwa mna enjoy, mna starehe, bima kuntum taamalun, kwa yale mazuri mulikuwa mukiyafanya. Miongoni mwa mazuri hayo muliyafanya ndani ya Ramadhani. Mungu anasema msiwe na wasiwasi, inna kadhalika najzil muhsinin, haya ndiyo malipo ya wale watu watakaokuwa na ihsan. Akizungumza neno ihsan, rudi katika ile hadithi ya Jibril na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jibril alipouliza wamal ihsan, katika zile nguzo tatu za dini. Dini ina nguzo tatu, eh? Dini ina nguzo tatu. Uislamu una nguzo tano, imani ina nguzo sita, ihsani ina nguzo mbili, lakini dini ya Uislamu ina nguzo tatu. Tumefahamiana? Sasa moja katika nguzo tatu za Uislamu, Mtume anaulizwa na Saidina Jibril, wamal ihsanu ya Muhammad? Anajibu Bwana Mtume, al-ihsan an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kwamba ihsani maana yake ni wewe ufikie katika kiwango maisha yako yote iwe kama mbele yako yuko Allah subhana. Ukienda kazini usiseme nikiwa kazini hakuna habari ya dini hapa, utakuwa huna dini hata ukiwa nyumbani. Umefahamu? Mtume anakuagiza ittaqillaha haithuma kunta, popote ulipo umuogope Mungu. Kwa hivyo ihsani antaabuda Allaha kaannaka tarahu, unatakiwa umuabudu Mungu kama kwamba yuko mbele yako unamuona. Fa in lam takun tarahu, kama wewe humuoni, basi jiaminishe mpaka yote katika moyo wako, innahu yaraka, yeye anakuona. Kwa hivyo ukisimama chochoroni ukamgoja mtoto wa mtu wa kike, elewa Mungu anakuona. Umemtia katika gari lile lenye vioo visivyoonyesha, Mungu anakuona. Mtoto wa watu ofisini ukamkamata matiti, Mungu anakuona. Si uko ofisini kule unamkuta mtoto wa mke wa mtu maskini, na wake zetu wenyewe walivyokuwa hawana nidhamu, akiwa nyumbani hapaki mapiko, lakini anakwenda ofisini mapiko mpaka karibu ya makwapa. Umefahamu eh? Akifika kule baibui analitupia katika henga, amebaki na kishati kinambana, mtoto anatikisika, habari zake utafikiri kuna tetemeko la Uturuki. Basi watu anashika tu mke wa mwenzie, mashaallah, anajidai mzee anafaidi, kumbe na yeye angalau anaonjaonja. Ittaqillaha haithu ma kunta, huko ofisini uliko Mungu anakuona. Huko ofisini uliko Mungu anakuona, na wala usithubutu kusema kwamba tukiwa ofisini habari ya dini kwanza acha. Angalia wasiokuwa Waislamu, wao wakiingia ofisini wanaingia na Yesu wao, eh? Lakini sisi Waislamu tukiingia maofisini hatuingii na Bwana Mtume wala hatuingii na Mungu. Na ukitaka kuthibitisha hilo, kuna nyumba hizo hukutana watu wakubwa wakubwa kupanga mambo ya watu. Sasa kule unaweza ukamsikia aliyekuwa si Muislamu anasema, nanukuu maneno yaliyomo katika Zaburi mstari wa 7 ukurasa wangapi mpaka wangapi. Zaburi inasema Bwana alipoamua kuumba nchi aliamua kufanya 1 2 3, lakini wale wenye kanzu huwezi kuwasikia. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na nukuu maneno yake, anasema inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani. Haya maneno ya Mungu na nukuu. Hata ukamwona mtu kavaa kanzu na ile kofia yetu ya makunduchi, wallahi huwezi kumsikia anayasema maneno hayo. Kwa sababu gani? Pale imekwenda dini hana. Umefahamu? Sasa wewe ittaqillaha Haithuma kunta, ulipo Mungu yupo. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndio Mungu anasema inna kadhalika, malipo haya tuliyoyasema, najizil muhsini, tutawalipa wale waliowema siku ya Kiyama. Ndugu zangu, kama nilivyosema, mimi sikuja kutoa muhadhara. Mimi ni mtu wa madarasa, ni mtu wa kusomesha, na ndio maana nimeandika notisi zangu za kusomesha. Sikuja kutaka kuzungumza katika njia ya kimawaidha. Mimi nimekuja kuwasaidia wale wasiojua kama mimi waweze kusogea katika Ramadhani, waijue Ramadhani nini. Ramadhani ni ya akina nani? Wengi huwa tunakwenda katika karamu zisitotuhusu. Karamu zisitotuhusu ni watu wanafunga bila ya kujua nani aliyetakiwa afunge. Alafu mtu akifunga anatakiwa aweje ili ile Ramadhani yake iweze kumpatia ile sifa ya uchamungu. Tulio wengi hatujui hilo, na ndio maana maisha yetu kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika ile Qur'ani kututahadharisha, anatuambia wala takunu kallati naqadhati ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Waislamu nyie, musiwe kama yule mwanamke mwandawazimu kule Maka. Yule mwanamke mwandawazimu Maka alikuwa ana kawaida ya kufuma. Vitu vya zamani siku hizi vinajulikana, watu wa karne ya 21. Mikili ile watu huwa wanasuka, tunasema hivyo Mikili wanasuka, alafu wakasuka tena ukapatikana mkeka. Unajua mambo yetu yole yote washatuharibia watu. Na wenzetu wanaolinda uchumi wa kwao, ukipeleka mikeka yetu hawaitaki. Sie mabusati yao tunayakubali. Wale akina mama waliokuwa wanasuka mikeka, ina maana ajira sasa hivi hawana. Umefahamu? Kama zilivyoondoka kofia za makunduchi. Sasa hivi si tunavaa kofia za Mchina, uongo bwana? Hey! Kwa hivyo Mungu anatuambia wala takunu, msije mkawa kallati, kama yule mwanamke ambaye nakadhati ghazlaha, ana kawaida ya kufumua kifumwa chake. Yeye mwenyewe anafuma, lakini ikifika jioni anakifumua. Min ba'di quwwatin ankatha, zinarudi tena zinakuwa zile chana tupu. Maana yake aya hii Mungu anakusudia kutufahamisha nini? Ramadhani inakuja, tutafunga kwa juhudi kubwa, tutajitahidi sana, bila shaka ni hivyo inshallah. Waumini hatutafanya uzembe, lakini baada ya Ramadhani mfungo mosi utakapoingia, tusije tukawa kama yule mwandazimu, ile Ramadhani yetu tukaifanya nini? Tukaifumua. Hili ndio analotukataza Allah. Kila mwaka itakuwa Ramadhani ikija, tunaingia katika Ramadhani, lakini ikiondoka Ramadhani hatukuachwa na faida yoyote ya Ramadhani. Tusije tukawa hivyo, la'allakum tattaqun. Mungu anataka Ramadhani ikiondoka muwe wacha Mungu, na hilo linawezekana. Kama unaweza kuacha kuvuta sigara ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa nini ushindwe kuacha kuvuta sigara nje ya mwezi wa Ramadhani? Alafu hiyo sigara yenyewe kwa maandishi yanayaona mpaka kipofu, sigara ina matatizo katika afya yako, si ndio ilivyoandikwa hivyo? Kwa nini uvute ujitafutie sababu za uongo? Aliyotengeneza kashakwambia hivyo. Acha sigara, usivute sigara, haifai sigara. Kitu chochote kilichokuwa kinasababisha maradhi mwanadamu kukitumia ni haramu. Acheni kuvuta sigara, tusije tukarudi nyuma baada ya Ramadhani kuondoka, tukarudi tena vichochoroni.
Haya ndiyo maelezo ambayo pengine mimi kwa darasa langu la leo katika msikiti huu, masha Allah, mmekuja kuja kusikiliza muhadhara, lakini muhadhara yenyewe ndiyo hivyo. Mwalimu sio wa mihadhara, ni mwalimu anasomesha yeye. Sasa kama mtakuwa mmenifahamu alhamdulillah, ikiwa hamkunifahamu samahani kwa kuwapotezea muda wenu. Lakini ninachotaka kusema pamoja na yote, ili tupate fadhila za Ramadhani, kwanza ujiangalie unastahiki kufunga Ramadhani. Kama hustahiki bado usijisumbue. Mtume katika hadithi anasema, man lam yada qawla zuri wal amalu bihi falaisa min Allah au falaisa lillahi haja min an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Kama hujaweza kuacha hayo, bora ule, bora ule, usikae na njaa bure, ukaja ukataka haki yako mbele za Mungu, kumbe hukustahiki. Kwa hivyo haya tunaambizana mimi na nyinyi, sote tuna mapungufu, lakini waman yatawakkal ala Allah, atakayemtegemea Mungu atafanikiwa. Tusimame na Allah, Mungu atatusaidia, radhi zake tutapata. Tumalizie katika aya iliyomo katika Suratul Mu'minun, anasema Allah, wasaimina wasaimati. Aya hii inaendelea mpaka kauli ya Mungu, a'adda Allahu lahum maghfiratan, amewaandalia Mwenyezi Mungu wenye kufunga, wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu, wenye kufanya mambo mema, amewaandalia Mwenyezi Mungu maghfiratan wa ajran adhima, amewaandalia msamaha na malipo makubwa sana. Lakini naomba katika muhadhara huu, sijui ndio darsa hii, tuondoke na maneno ya Sayyidina Jabir, maneno ya Sayyidina Jabir bin Abdillah. Maneno gani? Yale aliyotuambia, idha sumta, ukifunga, faliyasum samuuka, masikio yako nayo yafanye nini? Ili neno naomba ondoka nalo mwenzangu. Idha sumta, naomba umchukulie na ahali nyumbani. Katika muhadhara wa leo, yule shehe mimi hata alichokizungumza sikumfahamu, sema hivyo tu, lakini nimepata maneno matatu au manne. Anasema maneno hayo ameyasema sahaba mmoja mkubwa katika masahaba wa mtume wakubwa, Jabir bin Abdillah. Anasemaje Jabir? Idha sumta, unamwambia ahali nyumbani eh? Jabiri anasema idha sumta, ahali wangu ukifunga, faliyasum samuuka, na masikio yako mke wangu yafunge. Atakuuliza, he, mume wangu ndio kwanza funga ya mwaka huu. Maana ukimwambia masikio yako yafunga, ndio kwanza funga ya mwaka huu, masikio nayo yanafunga vipi? Unamwambia usengenyi. Ukifunga usisikilize usengenyi. Waliyasum basaruka, na macho yako yafunge. Yatafungaje mke wangu, mume wangu? Unamwambia usiangalie vya haramu. Ndio kufunga kwa macho yako hivyo. Lakini hakuishia hapo Jabir, akasema waliyasum famuka, mdomo wako nao ufunge. Unafungaje mume wangu? Usiseme uongo, usisengenye, ndio kufunga kwa mdomo wako. Lakini akatwambia siku ya funga yako idhihiri wakar, wakar, ule upole na utulivu wa sakina na utulivu udhihiri. Lakini isije ikawa siku ya funga yako na siku ya kutokufunga zikawa zinafanana kwako. Yani siku uliofunga na siku ambayo ukufunga tabia zake zikawa ziko sawa sawa. Siku uliofunga uonekane mtu mwingine, Na siku uliokuwa hukufunga uwe mtu mwingine. Yale mengi tuliyoyazungumza mnaweza mkaniachia mimi, lakini haya naomba kila mmoja wetu aondoke nayo. Ramadhani inakuja. Ukifunga Ramadhani sio maana yake kuacha kula, sio maana yake kuacha kunywa ikawa ndio basi. Unatakiwa uache machafu, unatakiwa uache uzinifu, unaachiwa kila baya uliache, ndio utapata fadhila ya hiyo funga ambayo tunataka tusafiri nayo. Angalau tusifike basi mpaka kule Makunduchi kwenye mkutano, lakini tufike kile kijiji cha mwisho kabla ya kufika Makunduchi. Pale hata gari ikiharibika unaweza ukenda japo kwa miguu, si ndio? Pale hata gari ikiharibika unaweza ukashuka ukatembea kidogo kidogo kwa miguu. Maana yake nini? Unafunga Ramadhani mfungo mosi, wa pili, wa tatu, mpaka ukifika mwezi wa Rajab. Katika mwezi wa Rajab hapo unaweza ukajikongoja. Rajab shahrullah, Shaaban shahru rasulillah, Ramadhan shahrul mu'minin. Kwa hivyo hapa utajikongoja, unaweza ukafika ukiwa salama. Kwa haya machache, ndugu zangu, nimechukua muda wenu mwingi, nimekhalifu mwenendo wa msikiti hapa, lakini ninaamini sikukhalifu, kwa sababu kwa sasa hivi mie hapa si ndio mmeniita mwalimu, ndio mwenye mamlaka eti nimekamata nafasi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mwalimu, hata ukikasirika basi. Baada ya hapo naomba nisimame insha Allah. Wajua ukitoa maelezo alafu kati pale ikiingia adhana unaweza ukapotea katika ile njia uliokuwa unakwenda. Sisi darasani kwetu kule mara nyingi meli nne tunaukaribisheni muje, tunaukaribisheni hasa mwezi wa Ramadhani, tunakuwa na mambo mazuri mazuri pale inshallah, muje. Sasa sisi ukifika wakati wa adhana huwa hatuadhini kwanza mpaka tumalize darasa. Kwa sababu gani? Mtume siku moja aliichelewesha swala ya Aisha akaiswali saa 4 usiku, maswahaba mpaka wanasinzia. Mtume akawaambia maswahaba zake, lau sikuona mashaka kwa ummati wangu, huu wakati wa saa 4 huu ndio ulikuwa wakati wa kuswali swala ya Aisha. Unajua kwa sababu gani? Ukisha kuswali swala ya Aisha hutakiwi tena upitie maskani. Jamani, nimezungumza maskani mahala pa kukaa, eh? Sijazungumza maskani za watu. Maana kuna wengine bora utukane msikiti. Umefahamu? Nimezungumza maskani ni mahala pa kukaa watu wakazungumza. Kwa hivyo maana ya kuichelewesha Aisha mpaka kufika saa 4, unatakiwa ukisha kutoka msikitini uelekee wapi? Nyumbani. Haitakiwi mtu akisha kuswali swala ya Aisha kwenda kukaa barazani tena kuzungumza. Dini haitaki hivyo. Hata kitabu cha Mukaddima ukisoma utayaona hayo. Kwa hivyo nimechelewesha makusudi. Tukiondoka hapa, huu ujumbe wangu huu wa Jabir huu na utaka ufike, na mwakani insha Allah nikiwa hai nataka nialikwe tena katika muhadhara kama huu, kama sijawakera. Lakini kama nimewakera msinialike, nataka munialike. Nataka nije kumuuliza kila mwanadarsa huu ujumbe huu aliyoutoa Jabir aliufikisha nyumbani kwake. Nataka nije kuliuliza neno hilo, hata kama nisialikwe kuja kutoa muhadhara mie, kwa sababu si mtu wa muhadhara, sipendi, isipokuwa watu wanataka tu niende niende, sijui hata kuna nini, sipendi mie, lakini nitakuja kuliuliza hilo. Hata siku akiwepo shekhe, utanialika tu shekhe yoyote yule, mimi nitakuja, jamani, mwaka jana mimi nilikuja nikasema ujumbe 1 2 3, ule ujumbe ulifika? Au kama msinialike mwakani Ijumaa ikifika Ijumaa ijayo, imamu hapa utawauliza wale wanaokuja kuswali, jamani, ujumbe wake ule Shaarani mmeufikisha nyumbani? Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.